السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال والنار جهنم. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Na ili sisi wanadamu tutekeleze ile amrisho kubwa la kufanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea nguzo tano kwa ajili ya kutekeleza wajibu. Kwa maana hizo nguzo tano ni zile nguzo za lazima kwa kila Muislamu. Miongoni mwa nguzo hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka ibada ya haji, akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti, ni lazima kwa watu kwenda kuhiji katika nyumba kongwe. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ataweza kuiendea njia hiyo, akapata uwezo, akapata pesa, basi ni lazima atoke hapa aende kuhiji. Kisha ibada hii ya haji Allah jalla wa ala akaiwekea malipo makubwa sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur, haji ambayo imetakasika, haji ambayo imeepukana na makosa, haji ambayo imeepukana na uchafu. Laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo yoyote isipokuwa ni pepo. Kwa maana mwenye kufanya haji yake kwa ikhlas na kwa kufanya na kwa kutekeleza, yani kwa kuzingatia masharti ya ibada ambayo ni ikhlas, akazingatia mutabaa, akawa na alislam, basi mtu huyu anakuwa analipwa malipo ambayo ni pepo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hajja hadha albaita, atakaye hiji katika nyumba hii, falam yarfuth walam yafsuq, akawa hajafanya jimaa, yani falam yarfuth, arrafthu wa huwa aljima'u wa muqaddimatuhu alfi'liyya kataqbili wa nahwihi walqawliyya kalkalami المتعلق بالجماع والشهوة، ويدخل في ذلك الكلام البذيء. Kwa hiyo atakayefanya hija akawa hajafanya jimaa au akawa hajatenda zile muqaddimatul jimaa ambazo kama vile kumbusu mwanamke au kuzungumza maneno ambayo yana uwezo wa kupelekea katika shahawa, mtu ambaye hatofanya hivyo, wala yafsuq, na akawa hajafanya ufasik, raja kama waladathu ummuhu, Mtume anasema atarejea nyumbani kwao kama mama yake alivyomzaa, kwa maana atarejea Kutoka katika ibada ya hija akiwa hana dhambi hata moja. Lakini ndugu zangu katika imani, ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ibada hii ya hija Allah ameiweka katika masiku 10 ya mwanzo wa mwezi huu, ambapo leo ni tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anazungumzia masiku haya akasema, ma min ayamin a'zamu inda Allah, hakuna masiku yoyote ambayo ni matukufu zaidi mbele ya Allah, wala ahabbu ilayhi, wala hakuna masiku ambayo Allah anayapenda zaidi, al'amalu fihinna, hakuna masiku ambayo Allah anapenda waja wake wafanye matendo ndani yake, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo ibada hii ya haji Allah akaiweka katika haya masiku 10, alafu akajalia kwamba mwenye kufanya matendo ndani yake basi Allah matendo hayo anayapenda sana, lakini hizi siku ni siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya haya masiku, ndani ya haya masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, Allah akaiweka siku inayoitwa Arafa. Ndani ya haya masiku Allah akaiweka siku inayoitwa Arafa. Siku ya Arafa Allah akaifanya ndiyo nguzo kuu ya ibada hii, akasema alhajju Arafa, ibada ya hija ni Arafa. Na katika kikazi hiki nakusudia kuangalia fadhila mbalimbali za siku hii ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, siku ya Arafa itakuwa ni kesho insha Allah tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja mwaka huu 1446 Hijiria. Ndugu zangu katika imani, ibada hii, siku hii ya Arafa ambayo tunaiendea ni siku muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na miongoni mwa fadhila zake, yani fadhila ya kwanza, annahu khairu ayami sanati ala al-itlaq. Siku ya Arafa ndiyo siku bora kuliko masiku yote ya mwaka kwa ujumla. Ni siku ya Arafa ndiyo siku bora kuliko masiku yote ya mwaka. Ili kuonyesha ubora wa siku hii, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika miongoni mwa masiku 10 ambayo ameyaapia. Akasema katika Suratul Fajr, wa layalin ashir, ninaapa kwa masiku 10. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema, inna layali al-ashr, hakika masiku 10, allati aqsama Allahu biha, ambayo Allah ameyaapia, hiya layali al-ashr al-awwal, ni yale masiku 10 ya mwanzo, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Abdurrazzaq bin Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala akasema, wakadha qala Abdullah ibn Zubair wa Mujahid wa Masruq wa Ikrimah wa Qatadah wa Dhahhak, kwamba maneno hayo hayo ya kwamba masiku 10 ambayo Allah ameyaapia ni masiku ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, hivyo hivyo ndivyo alivyosema Abdullah ibn Zubair na Mujahid na Masruq na Ikrima na Qatada na Al-Allama Ad-Dhahhak rahimahumullah. Lakini pia pamoja na kwamba Allah ameifanya ni miongoni mwa masiku 10 aliyoyaapia, Allah ameiapia siku ya Arafa yenyewe kama yenyewe. Akasema Allah, wa shahidin wa mashhude, na yapia siku ya shahidi na mashhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-yawmul mashhud, siku ambayo ni mashhud, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Washahidu, na siku ambayo ni ashahid, yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Na hivyo hivyo ndivyo aliofasiri Ali ibn Abi Talib na Abu Huraira na Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Kwa hiyo ni fadhila ya kwanza ya siku ya Arafa ni kwamba hii ndiyo siku bora katika masiku ya mwaka mzima ala al-itlaq. Fadhila ya pili ya siku ya Arafa, annahu al-yawm alladhi akmala Allahu fihi ad-dina wa atamma bihi an-ni'ma. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini ya Uislamu ndani yake, na ni siku ambayo Allah ametimiza neema zake juu yetu katika siku hii ya Arafa. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwezi wa 12, yani Dhulhijja, mwaka wa 9 Hijiria. Tarehe 9 mwezi wa 12, yani Dhulhijja, mwaka wa 9 wa Hijiria, ndipo dini ya Allah tabaraka wa taala ilipokamilika. Allah akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia juu yenu au nimeridhia kwenu kwamba Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo hii ni siku adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha ndani yake dini. Yahudi mmoja alienda kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ewe amiri al-mu'minin, sisi Mayahudi kuna aya fulani katika kitabu chenu cha Qur'an, alau ingeteremka katika Taurati yetu, siku hiyo sisi tungeifanya Idi, tungekuwa tunasherehekea, tunakula na kunywa. Umar ibn al-Khattab akamwambia, ni aya gani? Yahudi akamsomea, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar akamwambia, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi, wallahi mimi ninajua siku ambayo aya hiyo imeteremka, wal makana alladhi nazalat fihi, na ninajua sehemu ambayo siku hiyo imeteremka, na ninajua sehemu ambayo aya hiyo iliteremka. Nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi'arafatin, aya hii iliteremka juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika viwanja vya Arafa, fi yaumil jumua, tena ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo dini ya Allah jalla wa ala imekamilishwa katika siku ya Arafa ambayo ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Al-Allama Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah akiwa nafasiri hii aya akasema, al-yawma akmaltu lakum ayyuhal mu'minun, kwamba Allah anasema, anamaanisha kwamba leo hii nimekukamilishieni enyi waumini faraidhi, faradhi zangu, alaikum, juu yenu, wa hududi, na nimekukamilishieni mipaka yangu, wa amri iyakum wa nahyi, na leo hii nimekukamilishieni maamrisho yangu juu yenu na makatazo yangu, wa halali wa harami, na leo hii nimekamilisha halali zangu na haramu zangu. Kwa hiyo kila kitu kilikamilika katika siku hii, siku ya Arafa, na huo ni ubora miongoni mwa ubora wa siku hii ya Arafa. Alfadilatu thalitha, fadhila ya tatu ya siku hii ya Arafa, huwa aktharu alayami allati yu'taqu fiha minan nar. Hii ni siku ambayo Allah anawaachia huru sana waja wake kutokana na moto wa Jahannam. Katika siku ya Arafa ambayo ni kesho, ni siku ambayo Allah anawaachia sana watu kutokana na moto wa Jahannam.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, ambayo imepokelewa na al-Imam Muslim, imesimuliwa na al-Imam Muslim rahimahullah. Mtume anasema, ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Mtume anasema hakuna siku yoyote ambayo Allah anawaachia sana waja wake kutokana na moto kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku ambayo Allah anawaacha huru kwa wingi waja wake kutokana na moto isipokuwa ni siku ya Arafa. Wa innahu layadnu, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anashuka na kuja katika mbingu ya dunia. Ndani ya siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah subhana anawaachia sana kutokana na moto waja wake. Al-Allama Abdurrazzaq bin Abd al-Badr, Abdurrazzaq bin Abd al-Muhsin al-Badr akaweka taaliq katika hadithi akasema, fa yawmu Arafa, siku ya Arafa, aktharu ayami sanati itqan minan nar, ni siku ambayo Allah anawaachia sana waja wake kutokana na moto katika yale masiku ya mwaka, basi ni siku inayoongoza. Fa ala almuslim an yahris ala aliqbali ala Allah, ni juu ya Muislam kupupia kuelekea kwa Allah fi hadha alyawm alazim, katika hii siku kubwa, iqbalan sadiqa, tena aelekee kwa Allah uelekeaji wa kweli, asiwe mjanja mjanja, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuingize katika kundi la wale waliookolewa na moto ndani ya siku ya Arafa. Basi jitahidi ujiepushe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ashirku. Hakikisha unajiepusha na ushirikina. Kama una makorokoro, basi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ushirikina ni miongoni mwa sababu za kuzibiwa na kukataliwa dua. Jambo la pili, albid'a. Hakikisha unaachana na bid'a, fa innaha mujibatun liraddi al'amali wa adami qabulihi. Bid'a inalazimisha kukataliwa matendo. Bid'a inasababisha kukataliwa matendo na kutokupokelewa. Jambo la tatu, at-ta'adhumu fi nafsi wat-takabburu ala al-khalqi, kujikuza katika nafsi na kuwa na kibri juu ya viumbe wa Allah, ukajiona wewe ni wewe, ukajiona wewe una nafasi kubwa kuliko wenzako, ukawa na kibri kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anavyosema Mtume kwamba la yura yawmun akthara atiqan minan nar minhu, haipo siku ambayo inaonekana kwamba Allah anawaachia sana waja wake kutokana na moto kuliko siku ya Arafa. Wala yaghfiru Allahu fihi limukhtal, Mtume akasema Allah hamsamei katika siku ya Arafa mtu mwenye kibri. Mtu mwenye kibri Allah subhanahu wa ta'ala hamsamei katika siku hii ya Arafa. Jambo la nne ambalo inabidi Muislamu jitahidi kujiepusha nalo, al-israru ala fi'li al-kaba'ir, kuendelea kutenda madhambi makubwa, kazina, kama vile zinaa, waliwati, lakini pia liwati, walghiba, kusengenya, walubsi alisbal, kuvaa isbali, wa halqu lihya, kunyoa ndevu, wasab, kutukana na mengineyo katika madhambi makubwa, kula riba, kula riziki za haram. Vyote hivi inabidi Muislamu ili usamehewe na uokolewe na moto wa Jahannam katika siku ya Arafa, basi inatakikana ujiepushe na hayo mambo. Alfadilatu rabi'a, fadhila ya nne ya siku ya Arafa, Dunuu Rabb subhanahu wa ta'ala min ibadihi, kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala karibia na waja wake. Ndugu yangu katika imani, katika siku ya Arafa Allah anasogea kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba inapokuwa siku ya Arafa, wa innahu layadnu, hakika ya Allah anasogea, anashuka, anakuja katika mbingu ya dunia. Thumma yubahi bihimul malaikata, kisha anajigamba mbele ya Allah kupitia wale waliosimama katika viwanja vya Arafa. Anajigamba na kuambia malaika kwamba waangalie waja wangu. Kisha anasema ma arada haula, hawa watu wametoka mbali, wamekuja katika viwanja vya Arafa, wanataka nini? Na Allah asemi hivi ikiwa inamaanisha kwamba hajui wanachokitaka, la, bali anakuwa anakijua vizuri wanachokitaka. Kwa hiyo fadhila hii ya nne tunajifunza kwamba katika siku ya Arafa Allah anateremka katika mbingu ya dunia na kujigamba mbele ya malaika ya kwamba hawa ni waja wangu, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Allah anasema akiwa katika mbingu ya dunia, haulai ibadi, hawa ni waja wangu waliosimama katika viwanja vya Arafa, jauni shu'than ghubra, wamekuja kwangu mimi wakiwa na nywele timtim, wakiwa vile vile wana mavumbi, min kulli fajjin amiq, kutokea katika kila pembe ya mbali, kutokea katika kila kona ya dunia. Yarjuna rahmati, wanatarajia rehema zangu, wayakhafuna adhabi, na wanaogopa adhabu zangu. Walam yarauni, maskini hawajawahi kuniona, lakini pamoja na hilo wamekuja. Fakaifa law raauni, kisha Allah anawauliza malaika, vipi lau wangeniona wa watu? Hawajawahi kuniona, lakini wamekuja kwa ajili ya kutafuta rehema zangu na wanaogopa adhabu yangu. Kwa hiyo Allah anajigamba mbele ya malaika kupitia wale waliosimama katika viwanja vya Arafa. Alfadilatu alkhamisa, fadhila ya tano ya siku ya Arafa, mubahatullah azza wa jalla bi ahli Arafa almalaika. Allah anajigamba kwa malaika kuhusiana na watu wa Arafa. Naam, fadhila ya tano, Allah anajigamba. Tumeona fadhila ya nne vile vile, Allah anawasogelea waja wake. Allah anawasogelea waja wake, yana anashuka katika mbingu ya saba. Sawa. Fadhila ya sita, naam. Fadhila ya sita, istijabatullahi azza wa jalla dua ahli Arafa. Allah anapokea dua ya watu wa Arafa. Watu wa Arafa Allah anapokea dua yao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mama Aisha, Allah anawauliza malaika, ma arada haula, hawa wamekuja kutokea mbali, wanataka nini? Kisha Allah anasema, ishhadu malaikati, shuhudilieni enyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahum, hakika mimi nimewasamehe, hakika mimi nimewasamehe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Arafa anawasamehe waja wake. Na siku ya Arafa kuomba dua ni jambo kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai, dua bora kuliko zote, duau yaumi Arafa, ni dua katika siku ya Arafa. Kwa hiyo tujitahidi na tujiandae Kwa ajili ya kuomba sana dua katika siku ya Arafa. Fadhila ya saba, annahu min a'zami ayami sanati irghaman lishayatin au lishaitan. Katika siku ya Arafa hii ni siku ambayo ni kubwa mbele ya Allah, ambayo shaitani anapata tabu, shaitani anakuwa dhalili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Talha bin Ubaidillah. Mtume anasema ma ru'iya shaitanu yawman huwa asgharu, hajawahi kuonekana shaitani katika siku yoyote hali ya kuwa ni mdogo, wala adhar wala ahqar, na hajawahi kuonekana siku yoyote shaitani akiwa ni dhalili, wala aghyadhu minhu fi yawmi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Siku ya Arafa shaitani anakuwa ni kijitu kidogo, kijitu dhalili sana. Wama dhalika au wama dhaka illa lima raa min tanazuli rahma, na hakuna kinachomfanya shaitani adhalilike, aaibike, awe kijitu kidogo, isipokuwa ni pale ambapo anaona namna ambavyo rehma za Allah zinateremka, watajawuzillah ani dhunubi al'izam, na namna ambavyo shaitani anaona namna ambavyo Allah anayasamehe madhambi makubwa makubwa katika siku ya Arafa. Unapoomba dua ukamlilia Mola wako ukafanya taubatan nasuha, Allah anasamehe madhambi yote. Sheitani anapoona kwamba waja wanasamehewa, waja wanaokolewa na moto, rehema za Allah zinateremka, anakuwa mnyonge, anakuwa dhalili, kinakuwa kijitu kidogo sana. Kwa hiyo tujitahidi kuomba msamaha, kuomba dua ili sheitani aaibike siku ya kesho insha Allah. Kuna mambo ya kuyazingatia katika siku ya Arafa. Jambo la kwanza, Muislam ajitahidi kukithirisha dua au kukithirisha kalima ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aya maneno Muislam jitahidi sana kuyakithirisha kwa kuyataja kesho, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu duai, dua bora kuliko zote, dua yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na dua bora ambayo niliisema mimi au ninaisema mimi Mtume na manabii kabla yangu katika siku ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni dhikri ambayo ni nyepesi, ambayo kila Muislamu ana uwezo wa kuihifadhi na akaitumia kuirudia rudia kwa wingi kesho. Jambo la pili la kuzingatia katika siku ya kesho ni sunna. Katika siku ya kesho muombaji anyanyue mikono juu, anyanyue mikono juu katika uombaji wake, kama alivyosema Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma ya kwamba katika viwanja vya Arafa alikuwa amepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa amepanda mnyama mmoja, yeye na Mtume, yeye alikuwa nyuma, Mtume kapanda mbele. Mtume akanyanyua mikono yake, akanyanyua mikono yake ili aombe dua. Aliponyanyua mikono, yule ngamia akawa ameinama, na ile kamba ya kumfungia ngamia, sababu ngamia ana kamba na ile kamba inamuongoza. Sasa Mtume aliponyanyua mikono, yule ngamia akainama, ile kamba ikadondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatanawala alkhitama biihda yadaihi, akaiokota akaishika ile kamba kwa moja kati ya mkono wake. Wa huwa rafi'un yadahu al-ukhra, hali ya kuwa mkono mwingine ameunyanyua. Hiyo inaonyesha ya kwamba siku hii ni siku ya kunyanyua mikono katika uombaji wa dua kwa wale ambao wapo katika viwanja vya Arafa. Jambo la tatu la kulizingatia katika siku hii ya Arafa ni kuwa na ikhlas katika ibada, katika dua na katika matendo yote, kama anavyotuambia Allah, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kuwa na ikhlas katika dini. Kwa hiyo ni siku ambayo jitahidi ikhlas, sio kuwaonyesha watu kwamba na mimi nimefunga, na mimi nina dua, na mimi nina kadha na kadha, la, bali ikhlas inatakikana. Jambo la tano, katika dua unazoziomba usisahau kuwaombea wazazi, kama Allah anavyotuamrisha ya kwamba waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme ewe Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea wao nikiwa mdogo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwaombea dua wazazi wako, lakini watu wako wa karibu, Waislamu kwa ujumla pia waombee dua. Na kuwaombea dua watu wa karibu ni swala ambalo linaonyesha ni namna gani ambavyo watu wanapendana, watu wanaoneana huruma, kama alivyotuambia Mtume, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, muumini na muumini mwingine ni kama jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'dha, jengo limeshikamana, tofari tofari, nondo, zege, hivyo jengo linakamilika hivyo. Kwa vile vile waumini na waumini inabidi wawe kama jengo, washikane, wasaidiane, wanyanyuane. Na miongoni mwa kusaidiana ni kuombeana dua. Lakini Mtume akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kuoneana upole kwao, mathalul jasadi, ni kama mwili mmoja, idha shtaka minhu adhun, katika mwili kiungo kimoja kinaposhtakia, tadaa lahu sairul jasadi, mwili wote unaanza kushtakia, bisahari walhumma, kwa homa, mwili unatetemeka, kidole kinauma kimoja, lakini kichwa kinauma, unajisikia moyo hauna raha, unapata tabu, pengine mwili unachemka, lakini kwa sababu ya kidole kimoja tu kuumia. Sasa Mtume anasema mfano wa waumini katika kupendana, kuoneana huruma na kuoneana upole ni kama mwili, kwa sababu mwili kinapoumia kidole kimoja, vidole vingine, mwili mwingine unapata shida. Vile vile muumini anapopatwa shida, basi waumini wenzake inabidi waumie. Miongoni mwa kuoneana huruma na kupendana ni kuombeana dua. Kwa tujitahidi katika siku ya Arafa kuombeana dua, hasa hasa kwa kuwatanguliza wazazi, wale ndugu wa karibu, Waislamu wote kwa ujumla. Mwisho kabisa nimalizie kwa kukumbushia sunan ambazo zimekokotezwa kufanywa katika siku ya Arafa. Sunna miongoni mwa sunna ambazo zimekokotezwa katika siku ya Arafa ni kufunga. As-sawm, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba saumu yaumi Arafa yukaffiru sanata allati qablahu, saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Madhambi ya mwaka uliopita yote ukifunga saumu ya Arafa inayafuta.
Lakini vile vile na madhambi ya mwaka unaokuja, ukifunga siku ya Arafa yanafutwa. Na hapa yanakusudiwa madhambi madogo madogo, madhambi madogo madogo, kama alivyosema Mtume, majtunibal kabair, maadamu mfungaji amejiepusha na ile midhambi mikubwa. Jiepushe madhambi makubwa kama shiriki billah, wizi, si vitu gani, ule uchafu mkubwa mkubwa, ukijiepusha nao vidhambi vidogo vidogo vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavifuta. Lakini sunna ya pili ni kufanya adhkar, kama alivyosema Mtume, faakthiru fihinna, kithirisheni katika masiku 10, na miongoni mwake ni Arafa. Kithirisheni ndani yake minatahalili, kwa kusema la ilaha illa Allah, wa takbir, na kwa kusema Allahu akbar, wa tahmid, na kwa kusema walillahi alhamd. Maulama wakaleta sigha au namna za kutoa takbir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Hii ni sigha ya kwanza. Sigha ya pili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Sigha ya tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hizi ni sigha za kufanya adhkari katika haya masiku 10, ikiwemo siku ya kesho, siku ya Arafa. Lakini pia al-iktharu minan nawafil, kukithirisha swala sana, swala za sunna. Lakini watabkiru ila alfaraid, kuwa mwepesi kuwahi katika swala za faradhi. Hizi ni sunna miongoni mwa sunna zinazofanyika katika masiku ya Arafa. Lakini pia wenye uwezo wa kuchinja wajitahidi kuchinja, ambayo itakuwa ni kesho kutwa Ijumaa baada ya swala ya Idi, ndiyo siku ambayo mtu anaruhusiwa kuanza kuchinja. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhabal qabri. Allahumma yassir lana kulla asir. Allahumma ighfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa jazakumullahu khaira.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.